Najuta kuzaa,
Watoto wangu mimi, lawama kwa majirani.
najuta kuzaa, najuta kuzaa,
Watoto wangu mimi.
Ai, shoga yangu, nimefurahi hatari.
najuta kuzaa.
Yaani nashukuru ulivyomsuuza. Ehe, akasemaje udugu wako?
Dada, yani kila kona unayojua yeye nimemsuuza. Yaani nimemsuuza. Tena nimemwambia kwamba akiniona apite kushoto nipite kulia, maana amenichefua. Yaani bora mtu angeenda kutoka na mtu mwingine, anaenda kutoka na Kobelo. Yaani anatoka na kakaangu tena anakuja kunichukulia bwana wangu. Wewe nilitamani kumkunja lakini nikamuonea huruma.
Ha, umenifurahisha, umenifurahisha. Anatakiwa kusuuzwa kiasi kwamba hapa kwako paone kama Central. Sijui unanielewa udugu wangu. Kwanza analinga, anajisheua, anajifanya mzuri kisa ile rangi ya dukani shoga yangu. Kwani wewe unashindwa kununua mkorogo wa Dubai kama mweupe?
Unajua pale nyumbani sasa hivi kumekuwa na gumzo sana, tena kukuhusu. Mama amekuwa akinisema sana. Amemwambia mpaka kaka. Kaka naye amenisema pia. Kwani usibadilike mpenzi wangu, uache uhuni, kuiba, kuwaonea watu.
Kwanza mi tabia ya kuonea watu sina. Pili, sio muuni kihivyo, mimi ujue mimi ni tikele. Unaelewa mpenzi wangu? Kingine sasa kwenye swala la kuiba, yaani muda mwingine nakuwa na force madi mwanamke wangu aweze kuishi vizuri, unaelewa? Kuna muda atakiwa usuke, kuna muda mwingine atakiwa upate vivi nini vivi wanja wanja. Kwa nini nisiibe sasa kama kuna watu wameweka mali ovyo ovyo nini, mimi nasandia natupa kule napata mkwanja na kuletea, unasemaje?
Lakini sasa mimi sipendi wanavyokuongelea muda wote alidadi, alidadi, alidadi. Punguza bwana. Alafu upunguze pia kuja pale nyumbani. Niwe nakuja mimi magetoni kwako.
Baby, unajua mimi geto langu ni geto la familia. Yaani mimi naishi home. Nipo home. Ila muda wote hapa kuna dili langu nasubiria. Likitoka tu, kwa hiyo tunaweza kwenda kuishi sehemu yote unataka, hata Masaki huko, au tukaishi hata China.
Lakini unajiamini kwa rangi yako. Sasa mfanye kazi. Unatafuta sapampa kwa shida, unamlea huyo Kobelo anaenda kumpa pesa zake, inahusu.
Yaani yule Wini mnafiki. Yaani anatembea na kakaangu afu anakuja kunichukulia bwana wangu. Dada, hata wewe nakupa taarifa. Kaa mbali na Kobelo. Yaani fanya vyote. Ila Kobelo ndo roho yangu. Yaani cheza na familia yangu, cheza na mamangu, lakini Kobelo niachie.
Usinijumlishe kusema mimi naweza nikamchukua Kobelo shoga yangu. Ndio maana nakuletea umbea. Nikipata lolote mguu wangu naleta hapa. Naomba umsuuze nipate raha. Kwanza leo nina raha, nikitoka hapa naenda kugonga bia zangu shoga yangu. Hey, yangu.
Halo.
Naomba umsuuze mpaka kuone kama kituo cha polisi shoga.
Dada, na nimemwambia atakaponiona nikimbie, maana kashanichefua kwenye moyo hadi kwenye nyonga.
Udugu, sina mengi. Ngoja nikagonge bia zangu ulivyonifurahisha, tutawasiliana eh.
Aya.
Haya, kwa heri.
Dadi, hizo unazoleta sasa hizo dharau. Yaani umetuletea dharau sisi, unaona bora ulete dharau mpaka kwa wadogo zetu. Wewe unajiamini nini wewe?
Sikia. Yaani kama inakuuma udogo kuwa na mimi au sio? Chukua maumbile yake, afu dada yake, afu uje kuwa demu wangu mimi.
Ah? Sasa hizo pigo unazoleta wewe ni za kishamba. Alafu sisi wewe sisi hatukuogopi. Tunaweza tukaishi na wewe muda wowote.
Kwa hiyo unaweza shoga mbabe, si ndio?
Kivyovyote vile utakavyoamua.
Baby, wewe mazana shoga yako.
Hadi
Ah. Tulia, sawa.
mwache.
Hivyo wewe. Wewe unahitaji kifo wewe. Wewe nini? Ujumbe na kwa mama yako.
Oya wewe, watoto zangu mwenzenu sina raha, uzao wangu mwenyewe nakosa raha. Watoto zangu jamani sina raha, uzao wangu mwenzenu nakosa raha.
Watoto zangu mie, watoto zangu sina mani nawe, watoto zangu mie, kiukweli
Odi. Bonge. Kobelo hapa.
Kobelo Kobelo.
Nongela ndugu yangu.
Niambie.
La kusema nalo zaidi ya maumivu tu. Hivi ndugu yangu Bonge, kama ndugu yako Kobelo mimi naumizwa ama kuna kitu kinanitesa, wewe upo, utakubali niumie ukiwa wewe upo ama utanitetea pale ambapo nateseka?
Kuna nini?
Kaka, mimi nateseka sana. Sina raha mimi. Kwani Kobelo kupenda au kupendwa, kugaramiwa nipendeze, imekuwa tatizo ndugu yangu. Sawa. Mimi kichonileta hapa kakaangu jambo moja. Mimi kama unavyonijua nina mahusiano mazuri na mpenzi wangu ambaye dadake Alidadi yule na Chelsea. Yule ndo anonifanya. Hiyo mimi ukiniangalia jacho jicho la pili ile. Kobelo napendeza sana. Mambo yananilei naya. Leina yule mpenzi wangu. Sasa yule Alidadi huwezi ukaamini. Imefika wakati muda huu mpaka namuotea ndoto mbaya. Imefika wakati sina raha. Mimi nikikaa na dadake anataka kunipa maokoto, mama sasampa. Anakuja na anayachukua. Usela wake mtau ananimaliza. Sasa nikaona ndugu yangu Bonge ambaye upo na we msela, unajua nana masela wengi. Ndugu yangu naomba ufanye jambo. Unisaidie ache kunifuatilia. Ndio jambo la kunileta hapa.
Kwani anataka kuolewa yeye?
Hapo kaka ndo sijui. Sijui Koba ni mkwele yeye, Kiluguru hiyo. Kiswahili sijui anataka ni muoe yeye ama kitu gani mpaka panasem panamkeleketa. Hapo kaka tu, lakini sina la usela wake ananizuia.
Karibu. Asante. Poa. Shikamoo mama mdogo.
Mama, baba.
Nzuri.
Dada yupo?
Mama katoka. Kaenda kuna mishemishe zake na unamjua dada yako atulia hata nyumbani.
Ah, sawa. Maana alinipigia simu, ndio maana nimekuja. Lakini hata kama hayupo hamna shida. Maana kilichonileta hapa ni wewe tu. Hivi Tenina mwanangu, kuna taarifa dadangu kanipigia, kaniambia kwenye simu kwamba unatembea na huyo muuni wako sijui nani, sijui nani, huyo sijui Alidadi. Hivi ni kweli au si kweli?
Hapana mama mdogo, mimi wala hata sitembei naye.
Kwa hiyo dadangu mimi muongo. Sasa kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, inabidi nikutafutie kibarua, huwa unatoka asubuhi unarudi jioni, kwa sababu haya maneno yamekuwa mengi, ili tuepukane na haya maneno ya mtaani mwanangu. Sio, unanielewa?
Nimekuelewa mama mdogo.
Kama umenielewa, nitashukuru sana mwanangu. Kwa hiyo mi naenda, akija dada mfikishie ujumbe kama mimi nilikuja, sawa? Aya, bye.
Jamani, mpaka karne hii kuna mambo ya kupangiana mwanaume gani wa kuwa naye kweli?
Wewe unanijua mimi mwanangu nina namba chafu.
Kaka nakujua vizuri.
Unanijua mwenyewe kakako. Mimi sichekeshi. Alafu unanijua mwenyewe nina machiziboti. Eh? Nina shisha muuni. Nina mazombi wii. Na wale mapacha wale faki na Hamisi. Wewe mwenyewe unaelewa fika. Alafu mshamba mmoja tu anakuja eti mtoto mdogo anakukimbiza kimbiza tu kiboya boya. Anataka wewe.
Kaka, mkifika pale malizeni. Ikiwezekana kaka, kapigeni mmalize hapo tu, ache kuninyanyasa nyanyasa na Leina wangu. Na hudumi wewe na moso nini?
Sasa unataka hiyo kazi ifanyike saa ngapi?
Hapo kwenye saa ngapi kaka? Naomba kwanza kampe funzo. Maana tena shemeji nafanyaje? Umeona, msiende kumaliza wala usiende kumuumiza. Ila mpe ni funzo. Aelewi aelewi.
Fanya unaloliweza.
Mimi unajua siwezagi kuongea mara mbili. Na hii habari umeshaifikisha hapa. Na unajua kabisa Mende mimi kinyesi changu agusi. Sawa. Naenda kumwambia. Namfikishia taarifa ila lazima umuone na bandage.
Kaka, fanya jambo ndugu yangu.
Baridi nipo na yako ndani kwanza hapa anafanya maneno.
Ah, yupo mke wetu. Haya utaniwagi, acha niondoke. Alafu kaka, niko na ombi moja. Mnapopiga kama mmepiga kwenye kumaliza, naomba mniachie mimi. Mimi mzuri sana kwenye finishing. Pale ambapo mtu hawezi kunyanyua hata kidole hivi. Alo, hapo mimi ndo napiga vibaya. Kwa hiyo pale naomba mniachie ndugu zangu. Haya haya kaka.
Ah.
Sina manini lawama kwa majirani, we kila siku vitu vinapotea ndani. Lawama kwa majirani, we kila siku vitu vinapotea mtaani. Oh. Najuta kuzaa
Watoto wangu mimi, lawama kwa majirani.
najuta kuzaa najuta kuzaa najuta kuzaa najuta kuzaa
Watoto wangu mimi wananikosesha amani.
Sasa bonge vipi? Mbona mwanangu wewe ulikuwa unanizia njia mimi kupita? Kuna shida gani? Wewe si familia kabisa mwanangu. Ha! Unajua bonge mimi nakujua vizuri ujue. Wewe si mjukuu wa Clemence Mwandambo wewe.
Kwa hiyo kama mtoto wa Grace Mwandambo ndo nini? Inahusiana na nini yani? Kunijua wewe. Nisikilize mshamba. Sawa? Tena bora tulivyokutana hapa njiani. Ningekukuta kwa maskani sijui ingekuwaje. Nisikilize. Sawa? Wewe kwa nini Alidadi anaingilia familia yangu?
Alidadi huyu au Alidadi gani? Yaani nifuatia familia yako kivipi? Yaani sijakuelewa.
Kwa hiyo Alidadi umjui au?
Sawa, nishaelewa. Haya, anakufuatilia wewe umemfanyeje?
Kwa nini anachezea kinyesi ninachokunya mimi?
Kwa hiyo kayanusa au?
Lakini wewe na Dadi si familia nyie, eh? Sawa. Mimi sijajua kama nyie familia, sasa vipi tena mnaanza kuzinguana? Kwa hiyo kuna shida gani?
Oa. Alidadi anapoingia mwambie anaingia mkono sio. Afu mimi huwaga sichekagi mara mbili. Sawa? Anamzuiaje dada yake kukaa na mdogo wangu Kobelo? Alafu anamleteaje uhuni?
Ah, mbona makubwa haya?
Alidadi anataka kuolewa yeye, anamzuia dada yake asiolewe au asiwe na mwanaume. Mimi naona vyema nikaanza na wewe ili mradi mambo yasiwe mengi.
najuta kuzaa
Watoto wangu mimi, lawama kwa majirani.
najuta kuzaa najuta kuzaa najuta kuzaa najuta kuzaa.
Watoto wangu mimi wananikosesha amani.